Si mashauri feki, wazee watoe mashauri ya kuiva. Jamani, hawa tunaowakosa sisi ndilo jeshi la kutarajiwa katika mustakbali wa kulijenga taifa, taifa la Kiislamu ni hawa. Ikiwa sasa twawaata watoka watuponyoka kwenye mikono kisampuli hii, baada ya miaka fulani hata bendera ya Kiislamu tukiisimamisha, jeshi liko wapi? Na majeshi yote kila siku sisi huwazika. Hii ni kukosa ile misingi ya dawa na ni zile hofu tulizotiwa shekhe. Kama subhanallah, mashekhe na maduati na sote maduati, ni mtu amuombe Mwenyezi Mungu taufiki asiondoke katika mstari wa sawa, na lile ambalo litampicha mtu liwe limempicha kibinadamu, si kwa kucheleza kufanya maovu. Shekhe sio kwamba kuwa hakosi, shekhe hukosea kama wanavyokosea wengine, lakini tunasema tumuombeni Mungu jamani, kukosa kwetu ambapo ni maduati iwe ncheleza, si kwa mtu kukusudia kukosa, na iwe tutakuwa na ushauri mzuri kwa hawa shababu, kwa sababu kesho kutwa ndio ambao wataka kushika miongozo ya misikiti. Miongozo ya misikiti haitaki ishikwe na barobaro ambao bado amepewa ile fikhi ya kumtia na inlipa. Angalia sasa, hofu zile tawakuli zimeondoka, mtu hata shabu mwenye msimamo mkali sana, lakini maadamu kuna tajiri ndiye anayelipa hapa, basi atampangia barnamiji yake ya ibada katika msikiti. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, usipofanya huna mshahara. Na ule hana tawakul, basi tafanya, afanye, kwa sababu akikataa mshahara hana. Na ukimwambia mbona waharibu msimamo, ta maisha pia nao kuyatefuta ndini. Kutafuta mdini kwa misingi ya kuivunda dini, hiyo ndini gani? Nini? Ni kule kupewa sasa yale maneno na mashekhe ya kwamba twitu twitu, mpaka sasa akawa hawezi mwalimu kujitegemea. Ndipo ukaona saa zote mwalimu yoyote wa dini akisimama yeye kulilia hali tu. Kwa nini ulilie hali na wewe mwanadamu na una Mungu wako wewe? Sasa siku zote sisi tukitui waliotuajiri, dawa huwezi kuifanya ndugu yangu, huwezi kuifanya kabisa. Itakuwa ni vile atakavyo yeye, hutanena haki mbele yake, atakufanyia vioja kwa kukuonyesha pesa zake. Lakini biidhnillah tunamuomba Mwenyezi Mungu asitupe misimamo hiyo. Tajiri na pesa zake hawezi kunambia mimi hapa, haya sasa funga hirizi katika kibla hii, hakuna wasiwasi, takuongeza shilingi 5,000. Hatafunga, si inna Allaha ghafurur rahim. Inna Allaha ghafurur rahim, tena ufunga. Ndipo ukaona katika vibla wanaotuswalisha wengine mijichwa hirizi, wanaotuswalisha wengine mbaganga, wanaotuswalisha wengine vanga, usiku kucha huringa chupuchupu, kisha wako katika misikiti. Huwezi kumwambia kwa nini, kwa sababu mimi upachapata hapa, hatuwezi. Lakini ikiwa mathalan msomi barobaro yoyote amepewa jukumu lolote la msikiti, amwambie shekhe, unganipa jukumu na unganilipa, lakini manhaj ni manhaju Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ukitaka unilipe, usipotaka potelea mbali. Mtajiri gani angekuwa na kiburi kwa maduati? Hakuna tajiri hata mmoja angekuwa na kiburi. Sasa sisi pia tumewakuza, ndipo wakaja wakatuharibia hata manhaji ile ya Mtume, hata ime subhanallah. Angalia suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisafiri aga watu wako ili upate dua kwao na wewe ombe. Angalia hivi sasa katika watu kusafiri safari za hija, maana kila safari maulidi, kila akdu nikaha maulidi. Imekuwa kila akdu nikaha lazima ni maulidi. Kila mtu safari kwenda hija maulidi, mtu amekuja kutoka hija maulidi. Haya, katika sakaratul mauti fanyeni maulidi, fanyeni kila kitu. Nini? Kuondoka katika ile misingi sahihi, yakatuponyoka yote. Huku kutoambiana shekhe kumeharibu mujtamaa. Na wenye pesa tafadhalini, musiwe ni mchango wa kuharibu mujtamai wetu. Hatuna mabarobaro na tuyatakayo ni makubwa shekhe, na hawa twataka tuwe jeshi, liwe jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini atakuwa vipi mwanajeshi wa Mtume na kusukwa na mache kama idondo? Kusukwa na mache shekhe, akenda hatua mbili tu amelala na hutembea, yeye hutembea na huku yele.
Oh, tampa AK47 kwa jihadi huyo? Huwezi kabisa. Waweza kumpa bunduki akaona kwamba kwa adui mbele yake, kwamba yeye mwenyewe huihesabu ni adui, akaipiga yeye mwenyewe. Mujahidi huyo. Tumemalizwa na sisi bado nini? Jamani, kutilia nguvu maasia ndiyo yameleta ukorofi kama huu. Akhiran ikhwat al-iman, hili la unga si unga wa sima, hili la unga kujaribu na watu wajaribu, barakallahu fihim, na natija yaja, lakini bado maafa yakali ni makubwa zaidi, na kuko kwenye mvutano kati ya natija kuja kwa jumla na kubaki uovu huo huo. Kwa nini? Ni kwa kuwa munkari huu hupaliliwa. Hupaliliwa na kina nani? Hupaliliwa na matajiri. Ushaona? Hupaliliwa na matajiri. Huwezi kunambia ati hivi sasa kuna suala la drugs ndio limewakoma watu koo katika Kenya hii. Serikali iko na mkono wake ni mrefu sana, lakini suala ni kuwa imesimama kwa dhati ya kwamba kwa munkari huu uondoke kweli kweli, haijasimama. Wala tukisema hivyo watu wa bid'a wasione ya kwamba kwa wamepata nafasi huu sasa ikashifu serikali. Na hata mkifahamu hivyo, hiyo ni shauri yenu, khalas, haijasimama kisawasawa. Kama imesimama kisawasawa, kungekuwa hakuna unga unaoingia hapa. Mbona waingia? Hili ndilo suala letu. Unaingia, kuingia ni kwa bandarini na ni kwa airport. Kwa nini uingie? Kwa nini uingie? Na pana intelligence ya hali ya juu. Kenya ni moja kati ya nchi ambazo zasifika kwa ujasusi. Ni ujasusi wa kutufukuza kina sisi baero sana nazo usiku, kuja kuzunguka majumba na mabunduki na kutushika kishindo, muna masilaha na hakuna silaha, mkongoe tu na bakora nyingi. Hivi mwaweza kumpata Al-Qaida pahala popote, hamwezi kunjua mtu wa unga nane na nane, hamwezi. Fanyeni kisawa sawa kama kweli mwataka kuchakasa taifa letu na uharibifu. La si hivyo, hamuna haja kuonyesha unafiki kwamba kwa jambo hili la udhi, serikali yaudhika kwa watu ambao wanaleta unga. Kesho mtu akipelekwa, kesho kutwa umuona uko barabarani. Utaondoka lini munkar kama huu? Lini utaondoka huu munkar? Sasa ndipo pale kisha mkachangaza kwamba kwa watu halifu sharia, watu kwa sharia kwa mikono yao. Sasa hutaki kuchukua sharia kwa kanuni yako mbovu ya kikafiri. Tufanyeje sasa sisi? Sisi tukae tu sasa tuwe hula mijisu tu siku zote. Ukimwambia mtu neno hako akilini akupige njisu kuisha, tuwe huana tu. Kisha mbona sasa wamalizikao Waislamu zaidi? Mbona wanaomalizika Waislamu zaidi? Mbona wengine hawamaliziki? Lakini ni kwa kuwa huu munkar hutiliwa nguvu na watu fulani, wako wanaotia nguvu watu fulani. Samahani na wakuta kwa msamaha kwanza ni Allah, na Mungu atusamehe sote. Tatizo hili ni kama tatizo la hii maafa ya uliwatu. Mbona aliondoke swala kama hili? Kwa nini aliondoke? Miji yote imekuwa imechifuka kwa mambo ya uliwati, na ajabu kwamba kwa ya uliwati yao ya